Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu unaendelea vizuri na majukumu yako ya kila siku. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivirusha. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, please subscribe, like and comment. Leo napenda tujifunze juu ya neno cathedral ama kathedrali. Ni wazi baadhi yetu tumekuwa tukilisikia neno hili cathedral au kathedrali. Ni wachache mnafahamu, natumaini wapo wengi wasiojua maana yake. Neno cathedral ni neno ambalo limetoka kwa asili katika lugha ya Kiyunani. Lakini pia neno hilo linapatikana pia katika lugha ya Kilatini, kathedrali. Neno hili lina maana ya kiti. Maana ya kiti. Na tangu zamani neno kiti lilimaanisha mamlaka ama cheo au utawala. Ndio maana tukirudi katika historia zetu, tamaduni zetu, utaona wafalme walikuwa na viti vyao ambavyo vilikuwa ni vizuri zaidi kuliko viti vya wananchi wengine. Lakini hata katika familia zetu hizi unakuta kuna kiti maalum cha baba ambacho mtoto hawezi kukaa wala mtu mwingine hawezi kukaa. Hali kadhalika katika muktadha wa kiimani kuna kanisa ambalo linakuwa ni kanisa kuu, hilo linaitwa cathedral kwa sababu linakuwa na kiti cha askofu jimbo. Katika jimbo kunakuwa na cathedral moja. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam tuna cathedral moja ambayo ni St. Joseph Cathedral. Na majimbo mengine yote yanakuwa na kanisa moja ambayo inafahamika kama kanisa kuu la jimbo ama kanisa la kijimbo. Linapewa hadhi hiyo kwa sababu ya uwepo wa kiti cha askofu. Kathedrali inaweza kuhamishwa labda kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine au kutoka jiji moja kwenda jiji lingine, lakini cathedral inabaki kuwa moja. Tunayo mifano mizuri katika historia yetu na katika kanisa yetu la Tanzania, majimbo ambayo yalishawahi kuhamisha cathedral. Kwa mfano, jimbo la Rulenge Ngara, unaona kabisa mwanzoni cathedral ilikuwa Rulenge, baadaye ikahamia Ngara na ndio makao makuu ya Baba Askofu Niwemugizi. Lakini pia jimbo la Tunduru Masasi, historia inaonyesha kwamba jimbo hili lilihamisha cathedral mara tatu, kutokea Masasi kwenda Nachingwea na hatimaye Tunduru, ambayo kwa sasa Tunduru ndio makao ya askofu wa jimbo Baba Askofu Mhashamu Philbert Muhasi. Asante kwa kufuatilia video zetu. Mungu Mwenyezi akubariki. Kama una